Kwaheri Sead Ramovic, kocha mkuu wa Young Africans. Ulipendwa sana kwa msemo wako uliozua umaarufu kwa muda mfupi sana. Gusa achia twende kwao, ndicho ngao na ndicho kitu ambacho tulitamani kukiona ukikitendea kazi katika msimu huu uliopewa kuiongoza timu ya wananchi hapa Tanzania. Pamoja na uzuri wa msemo wako, lakini ukuweza kufanya kile ambacho msemo wako ulitaka ukifanya. Gusa achia twende kwao, maana yake uguse tuhame hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini Baba Ramovic, umeshindwa kukitendea kazi kile ulichokisema mwenyewe. Uongozi wa Young Africans haukuwa na sababu kuendelea na wewe kwa sababu umetudanganya kwa kutokututendea kile ambacho tulitamani ututendee katika msemo wako. Baba Ramovic, tutakukumbuka kwa mengi, lakini hatuna budi kusema wasalimie Jerumani. Ulipendwa sana na wananchi, na wananchi walikutamani sana kwa msemo wako uliokuja nao. Pamoja na hayo yote, ulipewa kila kitu, ulipewa mpaka wachezaji wazuri, ukapewa kikosi cha gharama sana, ukapewa golikipa mzuri, lakini wewe mwenyewe umeshindwa kukifikisha kikosi hicho kule wanakotaka wakafike. Tuseme kwa heri Sead Ramovic, tunajua leo umeamkia Jerumani, ukifika huko waambie ninatoka Tanzania. Natoka Tanzania, nchi ambayo ina wapenzi wengi wa mpira wa mguu na ni nchi ambayo ina upinzani mkubwa sana katika soka la mguu, ambapo wenyeji wake ni Simba na Yanga. Upinzani huu umeweza kunitoa katika Tanzania. Mpira wanaocheza Simba Sports Club wala hawasemi gusa achia twende kwao, bali wao wanachapa kazi. Lakini mimi Sead Ramovic uambie kabisa nilienda na kauli ya gusa achia twende kwao, lakini sikuweza kuwafikisha wananchi katika hatua ya robo fainali ya makundi. Moja ya sababu kubwa ambayo tutakufukuza na hatutakupenda ni kushindwa kuifikisha timu ya wananchi katika hatua ya robo fainali. Tulikutamanisha kwa vingi ili walau uvutike, kuhakikisha unawavutia, unawafanya wachezaji wanaenda katika hatua inayofuata. Lakini kwa upangaji wako mbovu wa kikosi ndio ni sababu mojawapo ya wewe kutoka katika kikosi cha Young Africans. Mechi ya kipimo kwako ilikuwa ni moja tu. MC Alger walivyokuja kwa Mkapa Tanzania, walitamani sana wawe wameimaliza mwendo kwa kupigwa kipigo cha umbwa mwizi wakiwa nchini Tanzania. Lakini Baba Ramovic, maarifa yako machache yameweza kukufanya ushindwe kuivusha timu ya wananchi katika mchezo huo. Ni kocha gani au ni uongozi gani unaweza kuvumilia makosa unaweza ukayatenda ya namna hiyo, hata ingali timu imekupa kila kitu? Umestahili kuumaliza mwendo Da Young Africans. Unatuacha wananchi katika hali ya unyonge sana, ambapo tumebaki tukisubiri tu kuwatazama wapinzani ambao ni Simba wakituwakilisha katika kilabu katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mapenzi ya Watanzania wengi ilikuwa ni kuona Young Africans pamoja na Simba Sports Club wakirindima katika soka la Afrika. Lakini maarifa yako machache umeweza kumporomosha Young Africans kutoka hatua ya kwanza hadi kushuka hatua ya chini. Kwa mkono wako Young Africans ilipigwa kipigo cha goli 3-1 nyumbani kwa Mkapa. Je, sio makosa yako hayo Ramovic? Tumewahi kuwa na makocha wengi wabovu lakini hawakufikia level hiyo. Historia zinaonyesha Ramovic ni kocha mzoefu, lakini sio mzoefu katika kimataifa. Je, vipi kuhusiana na timu ya hapa ndani ambayo ni klabu ndogo kabisa ambayo timu ya Tabora imeweza kumfunga Young Africans ikiwa chini ya mikono yako goli 3-1, na wakati wapinzani Simba Sports Club wamempiga Tabora goli 4-0. Ni kocha gani anaweza kastahimili hali hiyo? Au ni uongozi gani unaweza kukubali matokeo hayo? Unastahili kupewa adhabu ya kuondolewa katika klabu hiyo. Ramovic, nenda salama baba, utawakumbuka ndugu zako, lakini pia wasalimie huko uendako. Sisi hatuna budi kuendelea kuwa na wewe kwa makosa makubwa uliyoyatenda. Tunakulaumu sana kumpoteza Clatous Chota Chama. Ni kweli Clatous Chota Chama ni wa kucheza dakika 5 tu peke yake katika dakika zote 90? Au tuseme Clatous Chota Chama mpira hajui? Itakumbukwa huyo huyo mchezaji ndiye aliyewahi kuisaidia Simba Sports Club akamfunga TP Mazembe kipindi cha kwanza klabu bingwa huko nyuma, tuna historia. Lakini huyu Clatous Chota Chama alitoa mchango katika kuifunga Al Hilal ya pale, Al Ahly ya pale Sudan. Ramovic, umewakosea wananchi, tunakuhukumu kwa hicho ulichokitenda. Siku nyingine ukija Tanzania uliza kwanza watu hawa ni watu wa namna gani, huwa wanapenda nini katika soka la Bongo, la sivyo utajikuta unaingia katika lawama zisizokuwa na hatia. Nenda salama Ramovic, wasalimie uendako, waambie nimetoka Tanzania. Klabu inayopendwa na wengi sana pale Dar es Salaam. Wananchi ni timu ya wananchi kwa sababu inapendwa na wengi Tanzania. Lakini baba Ramovic umeshindwa kuifikisha kule inakotakiwa ikafike. Vipi kuhusiana na dili la Mzize, ulikuwa hujui? Haukuweza kutoa ushauri wowote? Umestahili kupokea unayotaka mzee Ramovic. Haukuwa na mipango mizuri hata kupiga penati? La hasha, Aziz Ki akose penati ni makosa yako Ramovic, hamna mtu wa kumlaumu katika hilo. Nenda salama Ramovic, sisi tukutakie mema na kila laheri katika timu zinazofuata huko uendako. Wasalimie Jerumani, waambie mimi nimetoka Tanzania, nikiongoza timu moja inayopendwa sana na wananchi pale Bongo Dar es Salaam, huku wapinzani wao wakinicheka kwa kumpiga adui yao goli 4 ambayo mimi alinifunga goli 3 pale pale kwa Mkapa. Nenda salama baba Ramovic, wasalimie huko.